Habari za wakati huu mfuatiliaji wa akaunti hii ya Fupi Media. Kabla ya yote, kwanza na kuomba uweze kusubscribe YouTube chaneli yangu inayofahamika kwa jina la Fupi Media, ambapo huko utapata taarifa kama hizi kwa undani zaidi. Leo ikiwa ni Februari 13 mwaka 2025, tuelekee huko Kiev nchini Ukraine, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni kama vile amelewa na madaraka. Rais Zelensky ametangaza tena rasmi kughairisha uchaguzi wa nchi hiyo kwa kisingizio cha kutokuwepo kwa utulivu na amani katika nchi hiyo kufuatia mzozo kati yao na Urusi. Zelensky alipaswa kuondoka madarakani mwezi wa 5 mwaka uliopita, lakini alighairisha uchaguzi kwa kuweka sheria za kijeshi akidai kuwa hali ya usalama wa nchi hiyo sio nzuri kufuatia vita vya mara kwa mara kati ya taifa lake na Urusi, na wakati huu pia anatoa kisingizio kingine cha kughairisha uchaguzi. Volodymyr Zelensky aliweka sheria za kijeshi mnamo mwaka 2022 baada ya kuzuka vita kati ya taifa hilo na Urusi. Sheria hizo za kijeshi zinawanyima raia wa taifa la Ukraine kufanya uchaguzi wa viongozi wao kwa muda usiojulikana, hali inayopingwa vikali na wapinzani wanaotaka kumuondoa madarakani kupitia uchaguzi. Kwa upande wake, ikulu ya White House huko Marekani imesema inamtaka Rais Zelensky kufanya uchaguzi ndani ya mwaka huu ili wananchi wa taifa hilo la Ukraine waishi kidemokrasia. Nayo serikali ya Urusi imesema haimtambui Rais Zelensky na wala rais huyo hana hadhi ya kuwa rais wa nchi hiyo ya Ukraine kutokana na katiba ya taifa hilo inavyosema, ingawa Urusi haijatoa tamko la kufanyika ama kutofanyika kwa uchaguzi. Katika mahojiano yake, Rais Zelensky amesema wananchi wake hawapo tayari kufanya uchaguzi, bali ni Urusi tu inataka Ukraine ifanye uchaguzi ili walete vurugu na sintofahamu. Wakati wa vita hivi watu wote wanapinga uchaguzi, watu wote wanapinga, na ikiwa tutasitisha sheria za kijeshi tutapoteza wanajeshi wetu. Nyakati za uchaguzi ni nyakati ambazo kuna kuwa na mikutano ya watu wengi, na hivyo Urusi itatumia nafasi hii kufanya mauaji ya halaiki. Ndiyo maana tumetangaza tena sheria ya kijeshi, alisema Volodymyr Zelensky. Mtazamaji wa Fupi Media, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mengi yanayoendelea ulimwenguni. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.